Wa West TV.
JKT Tanzania. Tunaona makocha wa timu zote mbili wamezungumza kuelekea mchezo huo, lakini pia afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, hapa anamzungumzia Ahmed Ali, naye amezungumzia kwa upande wa klabu ya Simba maandalizi na namna ambavyo mashabiki inabidi wajiandae, inabidi wajitoe kwenda kuisapoti timu yao siku ya kesho. Lakini pia Masau Bwire ambaye yeye pia ni afisa habari wa JKT Tanzania kwa upande wa wanaume na wanawake, naye ameizungumzia mechi hiyo kwamba itachezwa pale katika uwanja wa Isamunyo iliyoko Mbweni huko jijini Dar es Salaam. Lakini hapo awali mchezo huo ulikuwa na kashikashi kwamba unaweza usichezwe huko kutokana na aina ya uwanja, lakini mchezo mpaka sasa confirmed utachezwa katika uwanja huo. Lakini pia uwanja huo ni kukumbushe tu hauna sehemu ya mashabiki kukaa, kwa hiyo mashabiki wote watakaokwenda kushuhudia mchezo huo itabidi wasimame, lakini hiyo haitazuia boli kutembea katika pitch, haitazuia timu zote mbili kwenda kuzisaka alama tatu, lakini pia ikishindikana kuipata alama moja. Lakini kwa asilimia na kwa mtazamo mpaka sasa, Simba Sports Club yeye anaye nafasi kubwa sana ya kupata matokeo alama tatu katika mchezo huo kutokana na performance katika mchezo yake minne iliyopita mara tu baada ya ligi kurejea kutokana na mapumziko ya AFCON. Katika michezo hiyo Simba amecheza michezo minne, ameshinda michezo mitatu na kudraw mchezo mmoja. Ameshinda goli moja dhidi ya Mashujaa, lakini pia akashinda goli 4 dhidi ya Tabora, akatoa suluhu ya goli 1-1 dhidi ya Azam FC, lakini pia akapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Geita Gold. Lakini pia JKT Tanzania nao wamekuwa hawana mwendelezo mzuri sana wa matokeo, kwa hiyo asilimia kubwa mpaka sasa ya kupata ushindi katika mchezo huo anapewa klabu ya Simba. Wewe pia unayo maoni yako, tuandikie katika sehemu ya comment, unafikiri ni nani anaweza akashinda mchezo huo? Lakini pia tutabirie kikosi chako katika sehemu ya comment, unafikiri nani aanze golini na nani amalize katika eneo la ushambuliaji. Asante na nikutakie siku njema.